Bana, mambo vipi? Hii hapa ni The Scope. Asante sana kwa kufungua video hii. Kama huja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini. Leo ni siku ambayo ulikuwa unafanyika uchaguzi wa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, yani TLS, si ndio bwana? Ya, na moja kati ya watu ambao walikuwa wanaongelewa zaidi alikuwepo ni mwanasheria na mwanasiasa ambaye anajulikana kama Boniface Mwabukusi. Ndio bwana, huyu jamaa tunamjua kama ni moja kati ya watu ambao wamepitia misukosuko mingi sana hapa katikati kabla ya kuingia kwenye uchaguzi huu. Nakumbuka alipitia mpaka kesi za kufutiwa uwakili. Alitaka afutiwe uwakili lakini akaenda mahakamani na akashinda kesi yake na akarudi kwenye kugombea uraisi. Sasa taarifa iliyopo sasa hivi ni kwamba huyu wakili Boniface Mwabukusi amefanikiwa kushinda uraisi wa chama cha wanasheria Tanganyika, yani TLS. Boniface Mwabukusi ndiye amefanikiwa kushinda nafasi hiyo. Na zifuatazo ni takwimu za Boniface Mwabukusi ambazo ameshinda kwa kishindo kikubwa sana dhidi ya wagombea wengine watano ambao walikuwa wanashindania kiti hicho. Unaambiwa kwamba Boniface Mwabukusi ameshinda kwa kura 1274 huku Sweetbert Nkuba akifuatia kwa kupata kura 807. Kwa matokeo hayo, Boniface Mwabukusi anakwenda kuongoza chama hicho cha wanasheria kwa kipindi cha miaka mitatu. Mawakili wengine waliokuwa wakiwania ni Captain Ibrahim Bendera ambaye alipata kura 58, kuna Paul Kaunda ambaye alipata kura 51, Emmanuel Muga aliyepata kura 18 na Revocatus Kuli ambaye alipata kura 7. Hiyo ni jumla ya wagombea watano ambao walikuwa wanashindania kiti cha urais wa TLS. TLS na TLS kuanzia sasa na miaka mitatu ijayo itaongozwa na mwanasheria na wakili Boniface Mwabukusi. Tunasubiria kuona ni kipi ambacho Boniface Mwabukusi atakifanya wakati akiwa rais wa TLS, kwa sababu tumekwisha kumsikia akiongea mengi sana kabla ya kushika urais wa TLS, si ndio bwana? Amezungumza mengi sana, lakini wakati pia wa kujinadi kuhusiana na wakati akiwania ile nafasi ya TLS ya uraisi, alizungumza, kuna baadhi ya mambo alizungumza. Moja kati ya jambo ambalo alizungumza ni pamoja na swala la katiba. Alizungumza kwamba kipaumbele chake kikubwa atakapofanikiwa tu kupata nafasi ya kuwa rais wa TLS, basi atahakikisha kwanza katiba inafanyiwa kazi, katiba inafanyiwa mabadiliko, na wao kama mawakili watahakikisha wanawekea msukumo kwenye swala hilo. Sasa amefanikiwa kushinda urais, tunamsubiri yeye kama Boniface Mwabukusi tumuone ni vipi atawapushi wanasheria wa Tanganyika ili swala la katiba likamilike kwa muda mfupi ama muda mchache iwezekanavyo, kama ambavyo aliweza kuahidi wakati hajapata urais wa TLS. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Kama huja subscribe, usiache kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification kila video inapopanda. Ciao.